Kama unayo furaha sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome katika kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo. Mathayo mlango wa 12. Injili ya Mathayo mlango wa 12. Tutakwenda kusoma mstari kuanzia ule wa 43. Sema amen. Nimefurahia kuwaona waimbaji wote wa sasa na wa zamani. Tumpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tumpe tena Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu nyosha mkono juu, sema asante Mungu, niko tayari kulisikia neno lako na kupokea uponyaji jioni ya leo. Sitatoka kama nilivyokuja, nitapokea baraka zako na uponyaji utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Hila za shetani zimeshindwa na kazi za kuzimu zimefungwa. Uweza wako katawale sasa, neema yako na nguvu zako zikawe nasi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Tusome katika kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo mlango wa 12 na ule mstari wa 43. 12:43, Biblia inasema, pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo kitakavyokuwa kizazi hiki kilicho kibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jioni ya leo ujumbe wetu unaitwa kupangua ngome za mapepo. Sema amen. Kupangua ngome za manani? Mapepo. Jioni ya leo ni kupangua, yako nyumbani, yako kwenye biashara, yako kwenye ndoa, yako mahali popote, yako kwenye maji unayokunywa, kwenye chakula unachokula, popote. Jioni ya leo ni jioni ya kupangua mapepo. Hata wewe unayenisikiliza popote ulipo, hii leo ni siku yako ya kupangua mapepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu pepo wanasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Na akija akiiona nyumba imefagiwa. Unajua mtu anapompokea Yesu Kristo mapepo lazima yatoke. Huwezi ukawa na Yesu na wakati ule ule ukawa na mapepo katika maisha yako. Kama mapepo yamo, Yesu hayumo humo ndani. Kama Yesu yumo, mapepo hayamo. Sema amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Huwezi ukawa tajiri kiasi hicho, mapepo na Yesu vyote vikawa vyako. Haijaruhusiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama una mapepo, Yesu hayumo ndani. Maana vinakaje vyote viwili? Yesu na mapepo wanakaje? Wanakaje pamoja? Mafahali wawili hawakai zizi moja. Mmoja lazima amtoe mwingine atoke. Kwa hiyo kama una Yesu, mapepo hayamo ndani ya maisha yako. Kama una Yesu, mapepo hayataingia milele katika maisha yako. Sema amen. Hayataingia. Kwa hiyo mtu akimpokea Yesu, mapepo yanaondoka. Yakiondoka yanakosa mahali pa kukaa. Yanaenda huko alafu yanakuja kuchungulia tena kuona kama pale vipi huyu mtu Yesu bado anamtunza au amtunzi. Au alitaka apone tu, akishapona aendelee zake na shughuli zake. Habari ya Yesu hana mpango na Yesu. Yanaenda, yakirudi huyu mtu, yakikuta pamefagiwa, Yesu hayuko, yanaenda kuchukua mengine saba yaliyo maovu kuliko yale. Kama huyu mtu alikuwa anakamata, anavaa suruali, anaanza kushika mkononi suruali. Alikuwa anavaa sketi, sketi anaanza kushika mkononi. Biblia inasema hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo kitakavyokuwa kizazi kilicho kibaya. Leo ni kupangua ngome za mapepo. Nataka ufahamu kwanza mapepo ni nini. Ni vizuri kufahamu mapepo ni nini. Unajua mimi nilipokuwa kwenye dini nilikuwa sijui mapepo nini. Nilipokuja kuokoka ndio nikaanza kujua misamiati ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Wokovu na misamiati yake. Kuna mambo yake tu mazuri mazuri. Vitu vingi tu. Ukaanza kujua kuna semina za kiroho. Baada ya kuokoka kutakuwa na semina. Bwana asifiwe sana. Watu watajifunza neno la Mungu. Kama vile Jumamosi asubuhi pia kutakuwa na semina. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha kabisa ya kuwasikiliza watu hapo Jumamosi asubuhi. Atakuwepo hapo saa 4. Kila mmoja anayependa kuombewa na aliyeokoka atakuwepo hapo. Sema amen. Saa 4 asubuhi tunamsikiliza mtu. Najua ombea ya hapa ni vurugu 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 vurugu, nenda zako. Kwa hatujui tumekushughulikia au hatujakushughulikia. Lakini Jumamosi asubuhi tunapokuwa tumekaa pale ndani saa 4 tunaanza kumsikiliza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Huku ukutane na mhubiri akishatoka anaenda zake na unaenda zako, hata kushikana naye mkono huwezi. Lakini saa 4 Jumamosi lazima ukutane naye. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Sasa basi, mapepo ni nini? Mapepo ni mashetani. Ukisikia mtu anazungumza mapepo ni mashetani. Asili ya mapepo ni shetani. Ndio maana hakuna mapepo utakuta ni mashetani. Hakuna mashetani mazuri, wala hakuna majini mazuri hata siku moja. Hajawahi kutokea kuwa mzuri shetani hata siku moja. Kwa hiyo mapepo ni mashetani. Asili ya mapepo ni shetani, na asili ya shetani ni malaika. Mungu hakuumba mapepo. Mungu hakuumba mashetani, aliumba malaika. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hakuumba mashetani, hakuumba mapepo wala kuumba shetani, wala hana mpango wala hataumba habari ya shetani, hata umba shetani wala mapepo yake, ila aliumba malaika. Mapepo yaligeuka yenyewe, malaika waligeuka wenyewe kuwa shetani, sio Mungu aliyewaumba. Kwa Mungu hakuumba shetani, aliumba malaika. Wao ndio waliogeuka mapepo, wao ndio waliogeuka shetani. Hakuumba shetani, hakuumba mapepo, hana mpango wa kuumba mapepo, wala hataki kuumba vitu vichafu kama mapepo, kwa sababu Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu. Hawezi kuumba vitu vichafu kama mapepo. Yanakaa chooni, sio yanakaa wapi kuvizia watu, sababisha ajali, fanya hivi vitu vibaya. Hawezi kuumba vitu kama, wala kuumba shetani. Hana mpango kuumba kitu kinaitwa shetani. Mungu aliumba malaika. Shetani aligeuka mwenyewe kuwa shetani. Yule malaika aligeuka mwenyewe kuwa shetani. Ni kama vile ambavyo Mungu hajawahi kuumba panya rodi. Panya rodi alijigeuza mwenyewe. Ndio maana vijana wengine mbona sio mapanya rodi, ni mahandsome tu. Mungu aliumba mahandsome, wamejigeuza wenyewe kuwa mapanya rodi. Mungu hakuumba shoga, mtu kajigeuza mwenyewe kuwa shoga. Mungu hakuumba wasagaji, wamejigeuza wenyewe kuwa wasagaji. Wala Mungu hakuumba kahaba, mtu mwenyewe kajigeuza kahaba mwenyewe. Wala hakuumba mchawi, mchawi kageuka mwenyewe. Aliumbwa vizuri. Mtu anapozaliwa hana kaptula na hiki ana kile, anazaliwa tu vile alivyo. Akija duniani anajichagulia yeye mwenyewe achague kitu gani cha kwenda nacho na maisha yake. Kwa hiyo Mungu hakuumba shetani, aliumba malaika. Na kuumba malaika mmoja, aliumba malaika wengi, ni materials, trillions, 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 siwezi kumaliza. Moja kati ya vitu ambavyo ni vingi sana duniani, cha kwanza ni malaika. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Moja kati ya vitu ambavyo ni vingi sana, cha kwanza ni malaika. Ni wengi kuliko kitu chochote. Ndio maana kila mahali wapo. Sema amen. Kuna mahali michanga ipo, lakini malaika wako kila kona. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kila kona wapo. Ukiwa kwenye ndege angani wapo. Ukiwa kwenye maji wapo. Ukiwa sehemu yoyote wapo. Aliumba malaika materials, trillions, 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 trillions. Hata hapa tulipo wapo. Tukivuta hewa wanaingia ndani yetu, wanatoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana barikiwe sana. Huwa wanaingia wanatoka. Wanaingia kwenda kufanya service ndani yako, wanatoka. Ndio maana hujui ndani yako kuna rangi gani. Wewe unaingia kufanya service ndani ya tumbo lako. Unaenda kufanyia service yale mapigo ya moyo, unaingia. Wala uingii kwenda kufanyia service mapigo ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huingii kwenda kufanyia service. Wako malaika wanaofanya service usiku na mchana. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Wanafanya service. Hata hapa tulipo ni wengi, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Kwa hiyo aliumba wa aina nyingi, ni wengi, alafu akawapa kazi za kufanya. Malaika ni watumishi, sema amen. Kwanza ni watumishi wa Mungu, alafu pia ni watumishi wanaotutumikia tuliookoka, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana kabisa. Biblia inasema huwa wanatutamani sisi tuliookoka malaika kiasi cha kuona wivu.
Kuona yule bosi anayeitwa Yesu yuko ndani yetu. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kuona yule bosi, yule mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, mfalme wa utukufu, yuko ndani yetu. Yesu wa ajabu ambaye yuko kila mahali, anaweza yote, ana nguvu zote, anajua yote, anakaa kwetu. Wanashangaa hata asiyeokoka, kwa nini anachelewa kuokoka huyu mtu? Kwa nini anachelewa kuokoka? Hawaelewi. Hivi huyu hapendi kuokoka, yule bosi mkubwa akae ndani yake au ajui? Maana malaika walitamani Yesu akae ndani yao, lakini akae ndani yao. Anakaa kwetu. Yule Yesu ambaye malaika wanampigia saruti anakaa ndani yetu sisi. Kwa hiyo anapompigia saruti wanatupigia na sisi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Sisi tulio na Yesu. Na kazi yao kwa hiyo wako wengi walipewa kazi mbalimbali. Kazi mbalimbali. Kazi mbalimbali. Wako humo makerubi, wako maserafi, wako wamanani, wako aina mbalimbali. Wengine kazi yao ilikuwa ni ulinzi tu. Ulinzi tu, kulinda mtu wa Mungu. Ndio maana popote hata kama ni ajali, ukisema Yesu ajali inaacha. Wenyewe wanatoa ile na niona sukuma huko wanatoa. Hata kama kulikuwa na, ukisema Yesu pale pale kitu kinatendeka. Sio kinatendeka chenyewe, wako wanafanya kazi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha kwa mtu wa Mungu aliyeokoka. Kwa hiyo wako kila kona. Ndio maana Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa. Wako wanafanya kazi. Wako waliopewa kazi ya ulinzi. Na wako ambao wana kazi tu ya kulinda tu watakatifu na enzi ya Mungu na mambo mengine. Na wako waliopewa kazi ya kusifu tu. Kusifu tu. Wako waliopewa kazi ya kusifu na kiongozi wao ambaye ndio huyo alikuwa amegeuka shetani. Lakini Mungu aliumba malaika mzuri ambaye kazi yake ilikuwa ni kusifu, kuabudu. Na wako ambao walipewa kazi nzuri, kazi njema ya kuhubiri Injili. Sema amen. Na kiongozi wao akiwa Gabriel. Sema amen, sema amen, sema amen. Gabriel. Mimi napinganaga wakati mwingine na wasomi wengine, nawaambia Bwana muasisi wa Injili ni malaika Gabriel. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nasema mnajiandika wenyewe tu kwenye mavitabu ya theolojia. Mlianzisha sijui nani, wengine walishakufa hawajulikani. Lakini mimi nasema muasisi ni Gabriel. Ndiye aliyesema nawaletea habari njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Sisi tumekopi kwake, tumepesti kwake. Nawaletea habari njema ya furaha kwamba katika mji wa Daudi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hatazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkombozi wa ulimwengu, mpe makofi, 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 makofi. Yaani kila mwanatheolojia Bwana anaruhusiwa kutoa commentary, na mimi ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kila mwana theolojia anaruhusiwa. Biblia haijafungwa bado. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado ile unaruhusiwa kutoa commentary. Na mimi naruhusiwa kutoa commentary. Nasema yule ndio muasisi wa Injili. Akatumwa akasema nawaletea habari njema. Wote wanaosema waasisi wamekopi kwake tu, wamechukua kwake. Lakini habari njema ni kuamini Yesu ni Mwokozi, alikufa, alikuja, akazaliwa, akafa, akazikwa, yu hai, amefufuka. Sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Ni kuamini tu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unajua mwana theolojia lazima uwe mbabe na wewe, usimamie chako.
Sio uchukue vya watu tu kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku nyingine hata kama tuko hai au hatuko, waje waseme Andulile alisema hivi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wengine si waliandika tunawasoma, na sisi waje watusome. Wanaokuja waje wasome hiyo habari. Na ni ukweli tosha tu. Yeye alikuwa kazi yake ni kupeleka habari njema. Kwa walikuwa kwa malaika wengine ni kuleta habari njema ya wokovu, Injili, kutangaza habari za ujio wa Yesu, kwamba hapana mwokozi mwingine isipokuwa Yesu ndiye aliyetumwa kuja kuokoa. Sema amen. Yesu naye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo mwokozi na atawaokoa watu na dhambi zao. Kwali walikuweko hivi. Kwa hiyo walikuweko wakupeleka injili tu. Nilipokuwa pale Israeli, napenda sana mambo ya Israeli. Nilipokuwa Israeli natamani hata kama kesho ningeenda tena. Napenda tu. Naam. Bwana asifiwe. Elias ananikataza. Anasema kuna mabomu. Watu wanaenda na kurudi tu hata kama kuna mabomu. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi mke wangu alikuwa anatamani sana aende Israeli. Alikuwa hajaenda, lakini ulikuwa ndio umefika wakati wake mwaka huu aende. Nikamwambia mama, vipi? Iko tiketi uende? Anasema hapana, kwa mabomu yale mimi siendi. Akasema Israeli sio mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambia mama, iko tiketi, unasemaje? Nenda. Wako kama Eliasi pia, sababu kuna mabomu kule, achana naye. Kwa sababu ukienda kule utahubiri ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nilipofika pale Israeli nikaona eneo alilosimama malaika Gabriel. Wameliwekea kumbukumbu. Lina malaika wengi wako pale. Na yeye akiongoza msafara wa kuleta habari njema. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Yesu barikiwe sana. Wakionyesha jinsi ambavyo hapa ndipo ambapo ilishukia ile injili. Ikiletwa na huyo mheshimiwa akileta habari njema. Nikatiwa moyo, nikafurahi. Piga piga picha hizo, naendelea. Kwa hiyo wako waliokuwa malaika wengine kupeleka injili. Lakini shetani aligeukaje? Shetani alikuwa kazi yake alikuwa ni malaika mzuri. Mungu alivyomuumba shetani sio kama wanavyomchora. Masa alikuwa ni mzuri sana. Uzuri wake huwa hauelezeki kwa mzuri sana. Sio kama anavyochorwa. Ni kama vile tulivyokuwa tunamchora miaka 78 Idi Amin. Unachora wengine kama anamkia, wengine kama ni wakati sio ana mapembe, sio vitu gani. Lakini ukija kuangalia, ni kuja kuona picha yake ya kweli, kumbe ni handsome tu, mtu mmoja handsome. Kumbe zilizokuwa zinachorwa ni tabia zake mbaya, sema amen. Matendo yake machafu. Lakini yeye ni mzuri tu. Mungu alimuumba mzuri tu, ila matendo, tabia, mwenendo, maisha yanageuza mtu hata jina liitwe jina lingine. Mtu anageuka mwenyewe anaitwa Panya Road mwenyewe tu kwa matendo yake. Kwa hiyo aliumbwa akiwa mzuri huyu malaika aliyegeuka shetani. Jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Mungu alimuumba vizuri. Alimwekea mwili wake kwa sababu alikuwa kazi yake ni kusifu. Mwili wote ulijaa vinanda na muziki mwili wake. Akitembea muziki unalia. Akikaa ni muziki. Akikimbia muziki unalia, mzuri sana. Akipunga mkono ni muziki. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yaani akishangilia ni muziki, akifanya, yani aliumbiwa muziki, muziki, muziki kila kona. Akicheka muziki unatoka.
Yaani kila anachofanya chema, muziki unatoka ndani yake. Aliwekewa muziki ambao hauwezi kuukuta katika dunia hii ya leo hata ufanyeje. Kwa alikuwa kivutio kikubwa. Alipendwa, alikubalika, aliheshimika, alihitajika sana. Kusifu mbele za Bwana kabla ya jambo lote, mbele za Bwana anasifu. Lakini wakainuka wenzake, wale malaika wenzake wapambe. Wasema wapambe ni nuksi. Wakainuka wakaanza kumshauri, sasa wewe mbona mzuri sana? Wewe ni mzuri bwana. Kichwa kikaanza kujaa. Unajua hata Mungu ni kama hayuko kama wewe. Yaani wewe ni mzuri sana. Ndani yako kuna muziki, ndani yako kuna hili. Yaani hata Mungu hawezi kufanya lolote mpaka wewe uimbe, mpaka usifu. Sisi sote tunatamani tungekuwa kama wewe. Sema ni kweli. Ni kama wakimkuta dada mwingine wakimdanganya akamwambia, unajua bwana wewe, sasa wewe mzuri sana, utasikia asante. Asante wewe ulifanya nini cha ziada cha kuwa mzuri? Ulifanya nini cha kufanya mzuri? Jina la Bwana barikiwe sana. Unajua uko vizuri sana hivi. Asante. Utakufa wewe sema asante. Ukitaka kupona sema ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kupona, ukitaka kuishi uwe salama, sema ni Bwana. Ukitaka usiangamie, sema ni Bwana. Unaimba vizuri, ni Bwana. Unahubiri vizuri, ni Bwana. Kitu gani ni Bwana, sio mimi. Sijui kitu gani ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Unazaa watoto wazuri kuliko yote, ni Bwana. Kwani wale wanaozaa watoto wa ajabu ajabu unafikiri wanapenda? Kwani wanachagua? Jina la Bwana barikiwe sana. Unafikiri wanachagua? Nilienda mahali fulani nikakuta mtoto hana mdomo, hana sijui kitu gani, masikio hayako wala nini. Kwenda hospitali fulani ni kwenda kuombea watu. Wakuta hana mdomo, hana masikio. Naona tu macho, ni mtoto. Usiseme asante, sema ni Bwana. Tumpe Bwana makofi makubwa na utukufu na heshima na sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona kuna kitu kizuri unacho, sema ni Bwana. Una akili nzuri darasani, sema ni Bwana. Unafaulu vizuri, wengine wanafeli, labda kwenye familia yako au kwenye kitu gani, sema ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana, sio wewe. Kwa hiyo wakaanza kumtukuza kwamba Bwana wewe mzuri sana, uko hivi na hivi na hivi. Yaani hakuna huku tena kama wewe. Tunaangalia huku mbinguni hatuoni anayefanana wewe. Wewe ni wa tofauti. Sasa unaonaje tupindue iwe vice versa? Wewe ndio tukuabudu sasa. Wewe ndio uwe mkubwa Bwana. Mungu ashuke chini. Mungu awe anaripoti kwako. Unaonaje sasa? Kichwa kikaanza kujaa. Kichwa kikaanza kujaa. Baadaye akili ya uasi ikamuingia kwamba yeye awe juu, kumbe inawezekana akawa juu alafu Mungu awe chini. Yeye aheshimiwe, atukuzwe, alafu Mungu awe chini, anaripoti kwake. Kabla hajafanya maamuzi, sistimu ya Mungu ikasoma mbinguni. Hajafanya chochote, sistimu ikasoma. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Hajafanya uasi wowote na uharibifu, sistimu ya Mungu ikasoma. Akasikia tu Mikael, akasikia sauti ilikishindwa ikisema Mikael. Yaani nani anataka kuwa kama Mungu? Nani anataka kufanana na Mungu? Nani anataka kuchukua utukufu wa Mungu? Akajikuta ameshikwa, amekamatwa.
Hana nguvu tena. Hakuna cha uzuri, hakuna cha nini. Kakamatwa na malaika yule Mikael, kakamatwa majeshi ya Mungu, kashikwa, akatupwa pande za chini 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 chini. Hata miaka 100 unaeleza hauwezi kufika chini sana, hawezi kurudi hata kwa gharama yoyote huko chini alikopelekwa na majeshi ya malaika wa Mungu wenye nguvu. Akapelekwa chini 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 kabisa. Wakawekwa na wale wapambe pambe waliokuwa wanamsukuma sukuma nao hao chini. Sawa sawa mtoto. Wakawekwa na wengine huko chini, hakuna kurudi. Vikabaki vimalaika vile vidogo vidogo ambavyo haviwezi kufika kule, hata vitafia njiani. Vile ndio vimebaki, vinaitwa mapepo. Sema amen. Kule haviwezi kufa, maana kule vikienda vitafia njiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaviogopa bure, havina lolote. Vile vikaonekana hata pumzi havina ya kutosha. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Wakaona hivi vikipelekwa kule chini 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 vitafia njiani, historia itapotea. Ndio vikabaki vinaelea angani hivyo vimalaika vilivyoasi vidogodogo vilivyounga mkono ile theluthi moja iliyoasi, kati ya ile theluthi moja iliyoasi ya malaika vikabaki. Ndio vinaitwa majini, makata, masubiani, si maruani, si masharifu, marumani, mitakataka, majini jini tu, vinyamkela, vibwengo, sijui nini. Ndio viko, havina mahali kwa kukaa. Vinasumbuka sana vipate mahali pa kukaa. Vinatafuta, Biblia inasema vinakaa mahali pasipo huko kwenye maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana vinaitwa majini, vinakaa majini. Vinatafuta huko, vinapata shida, vinarudi, vinaitwa majini. Asili yao huko. Kwa havina mahali. Vinatafuta vikae wapi. Vikikuta mtu hajaokoka, amelala usiku usingizi, akiwa amelala kaacha mdomo wazi, vinaingia humo ndani. Na hapa naona sura za wengi wanaolala wameacha midomo wazi. Wale wako kama una Yesu. Yaani sura zinaonyesha tu, huyu anaachaga wazi mdomo, huyu anaachaga. Sasa vinaangalia nani amelala usiku, akaacha domo lake wazi, yanaingia. Kama hana Yesu. Lakini akiwa na Yesu yuko salama. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko salama akiwa na Yesu. Lakini kama hana Yesu yanaingia. Ndio maana hujui alikuingia saa ngapi. Unashangaa tu yanatembea mwilini, yanashuka, yanatembea. Mara yanagonga kichwa, mara yanakuletea mandoto machafu, mara yanakuletea tamaa mbaya. Hizo ndio kazi zao, ni tamaa mbaya, kuleta mateso, kuleta vifungo, kuleta magonjwa, kuleta uharibifu. Ni mapepo kazi yake, yamejaa tamaa. Ni kama mtu mmoja alikuwa kabisa amepagawa mapepo, baadaye akabaka mpaka mama mzazi. Afa anaulizwa na jaji, kwa nini umebaka mama yako mzazi? Anasema, samani jaji, nilishindwa kuvumilia, mama ni mzuri sana kiasi kwamba nikashindwa. Ni nguvu za majini hizo, ni mapepo, ni mashetani. Akimwangalia mwanamke utafikia hajawahi kuona mwanamke duniani tangu azaliwe. Anatembea, anaangalia mwanamke mpaka anajigonga kwenye nguzo ya stima. Afa anasema samani, kumbe sio mtu, ni nguzo.
Ni mapepo wachafu. Ukiwa na mapepo utashangaa kuna vitu vinakutesa, vinakusumbua, vinakutesa, utashangaa una tabia tofauti na za wengine. Uongo, unafiki, fitina, uchawi. Wenzake wanakula kitimoto, yeye hali kitimoto, ila nyama za watu wanakula. Sasa wapi nini? Uli kitimoto unakula nyama za watu. Sasa hii ipi ni ipi? Kitimoto siri, nyama za watu wanakula. Vitu vya ajabu wanafanya vitu vya ajabu, ni mapepo. Mengine anamfanya mtu atembee uchi. Mengine anamfanya mtu awe muuaji. Dhambi za kila dhambi unayoiona duniani ni moja kati ya mapepo unayoyaona. Kila dhambi unayoiona ni pepo. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu yuko kwa ajili ya kuharibu, kubomoa kazi za shetani. Ukimpata anaharibu ndani yako, anabomoa kazi za shetani zote. Hutakuwa na sura ya shetani wala tabia ya shetani wala mwenendo wala maisha. Akiingia Yesu kila kitu kitakuwa shwari. Hii ndio ilimfanya Yesu aache mbingu, aache mamlaka, aache heshima, aache utukufu, aache enzi, aache ukuu wote kule mbinguni, aje azaliwe kama mwanadamu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Akaja mpaka duniani, akazaliwa kama mtu mwenye heshima kubwa. Yesu alishajitambulisha akasema, hata wakati wanamuua anasema, ningeamua ningeweza kuleta majeshi 12,000, msingeniweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani ana majeshi 12,000 duniani? Mpe Yesu, ni peke yake, tumpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Sasa na uwezo wa kutoa uhai, na uwezo wa kutoa kama ningeamua, ila tu kwa sababu iliandikwa na tulipanga mpango wa kimbingu, nije duniani niwaokoe kwa sababu hii, niwatoe kwenye hiyo hali. Aliona haya mapepo bila Yesu hatutayaweza, majini, uchawi, mizimu hatutaiweza. Kwa akataka tumpate, akaja akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, baadaye akafa, akateswa kama mwanadamu, akafa kama mwanadamu, makusudi tu ili atusaidie sisi kama waimbaji wanavyoimba. Alipokufa Biblia inasema akashuka pande za chini. Kule alikwenda kwenye kazi. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Alikwenda kufanya kazi. Akwenda tu hivi hivi kwamba amekufa bahati mbaya, oh masikini. Sio masikini. Yesu sio masikini. Alikwenda kule akafanya kazi. Ya kwanza Biblia inasema alihubiri injili kule kuzimu. Wale waliokuwa wamekufa zamani wakapigwa injili kule kuzimu. Alafu Biblia inasema miili ya wale waliokufa zamani ikaonekana juu ya uso wa nchi. Sema amen. Akawafungua waliokuwa wamefungwa kule watoke. Injili ilihubiriwa kwa mara ya kwanza kule kuzimu. Aliyekwenda kuihubiri ni yeye. Yaani manake ili mtu afike mbinguni lazima aiamini injili. Sema amen. Biblia inasema tubuni na kuiamini injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Huwezi kufika mbinguni bila kuamini injili, kuamini neno la Mungu, kumwamini Yesu. Huwezi. Na Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Tumia manjia yote kufika Mwanza, kufika Mbeya, lakini mbinguni one way.
Ni Jesus. Sema amen. Tumia njia zote, nenda kila unakotaka kwa njia zozote. Nenda. Unaweza ukatumia ungo, ukatumia nini, lakini ukafanya nini, lakini nakwambia kwa mbinguni Yesu ndiye njia. Mpe makofi makubwa makubwa. Yesu ndiye njia pekee. Bila Yesu hufiki. Heri wewe uliyempata Yesu na wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akafanya kazi ile, akatenganisha kule wote walikuwa na sehemu nyingine walipokuwa naingia sehemu moja hivi, akatenga mashetani huko, shetani na malaika zake wachafu huko, akatenga eneo lingine, weka watakatifu huko na wenye dhambi huko upande huko. Kule kukawa na protocol nzuri ikatengenezwa kwa ikawekwa. Afu akarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Mpe makofi makubwa sana Yesu. Ndio uwezo nao, uwezo tunazo funguo za kuzimu na za mauti. Alienda kule akanyang'anya funguo za kuzimu na za mauti, akabaki nazo. Akaja hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo funguo za kuzimu na za mauti, ili mtu afike mbinguni lazima ampate Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mwenye funguo za mbinguni. Sema amen. Za kuzimu na za mauti. Asije akakudanganya mtu akasema ukifa nitakuombea. Huyo anakutania. Unafahamu maana ya kufa? Huyo hajui kwanza maana ya kufa. Hajui wala haelewi wala fahamu. Kufa ni kuexpire. Kitu kilicho expire kihitajiki tena. Ni kama chakula kime expire, huwezi kukifanya upya. Madawa ki expire, huwezi kuyafanya upya. Wazungu wenzetu ndio wanajua kuelezea kifo ni kuexpire. Juice sijui kitu gani kime expire, huwezi kukifanya upya tena. Unaweza kwa ime expire madawa utayafanyaje tena? Hakuna mahali popote duniani unayafanya upya. Hakuna. Ni kutupa tu kupeleka huko. Ndio maana Biblia inasema kama watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu ya vile alivyotenda. Mwingine anasema mti utakakoangukia ndiko utakakolalia. Ule mti ukianguka ule mti utalalia kule kule ulikoangukia. Huwezi kubadilisha ukautoa unaupeleka eti huwezi kubadilisha. Tuachane na propaganda hizo za ajabu ajabu. Nitakuombea ukifa, huku aendelee kuwa mzinzi, aendelee kuwa mlevi, eti akifa atamuombea. Kuna haja gani ya kusali kama ukifa utaombewa? Hakuna haja. Kuna haja ya ibada tena? Si watu wote wangeingia tu kwenye msururu wa dhambi ili baadaye akifa naombewa. Ni ngumu. Ndio maana Yesu alikwenda kule akachukua funguo za kuzimu na za mauti akazikamata. Maana yake ili ufe wewe haitegemei unakoishi kuna wachawi wangapi, mpaka Yesu aruhusu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mamlaka yote, anasema ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Ana mamlaka yote Yesu ameshika yeye. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Kwa hiyo sisi Biblia inasema na kina Petro akasema mimi ninawapa funguo za ufalme wa Mungu. Yeye anazo za kuzimu na za mauti. Alafu sisi watumishi wake akatupa za ufalme wa Mungu. Tukiwafungulia watu waponywe wanaponywa, waokoke wanaokoka. Tunaishia hapo. Akisha kufa hatuna habari sisi. Mwenye funguo ni mwenyewe. Au wanaokuombea funguo wanatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo wanatoa wapi hao kama sio matapeli wanakudanganya? Nakwambia hata ikuombee dunia nzima, Afrika nzima, uingii mbinguni. Baada ya kufa kama hivi uingii. Kwa akatupa sisi za ufalme wa Mungu, tunawafungulia watu wanaokoka, wanaponywa, wanabarikiwa, wanafanikiwa. Za kuzimu na za mauti anazo. Angetupa za kuzimu na za mauti. Ukiona mtu anacheka cheka na mke wako, fungua dumbukiza. Mtu analeta mizaa na binti yako, fungua tia ndani.
Sijui anaficha mafuta, anaficha gesi, fungua, dumbukiza. Analeta utani kwenye siasa, fungua, dumbukiza ndani, analeta utani. Tungedumbukizana sana. Naomba tusimame. Jina la Bwana libarikiwe sana. Macho, inua mikono juu. Inua mikono juu. Kila mmoja inua mikono juu. Alafu sema maneno nitakayokuelekeza. Sema maneno nitakayokuelekeza. Sema katika jina la Yesu, nakataa kukaa na mapepo. Katika jina la Yesu nakataa roho za mateso. Katika jina la Yesu nakataa vifungo vya shetani. Katika jina la Yesu nakataa uchawi uliopandikizwa juu yangu. Katika jina la Yesu nakataa roho ya ajali, roho ya mauti, roho ya kuzimu, vifungo vya ibilisi. Katika jina la Yesu, toka shetani, toka mauti, toka mizimu, toka uchawi, toka utasa. Ewe pepo, ewe jini unayetembea kifuani, kichwani, tumboni na kuapisha, unayetembea kwenye bati la nyumba yangu, kwenye mashamba, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye kaza mikono, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unayeharibu familia yangu, unayeharibu familia yangu, na kuapisha kwa jina la Yesu, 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 toka shetani, toka mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kukemea kama kuna namna yote unahisi, hata huko mbele unapokwenda, kemea, bomoa, haribu, angusha, towesha kwa jina la Yesu, kwa jina. Wachungaji, wakati tunaomba, Papa shandaraka, kemea, bomoa, haribu, angusha pepo la ajali, pepo la mauti, pepo la misiba, pepo la mikosi, pepo la vifungo, kwa jina la Yesu, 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 tunakuapisha kwa jina la Yesu, tunakuangusha kwa jina la Yesu, moto wa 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 Yesu, toka uchawi, toka mizimu, toka mapepo, toka shetani, kwa jina la Yesu, toka, toka mapepo, toka uchawi, toka mizimu, moto wa Yesu, moto wa Yesu,
Kwa damu na jina la Yesu, kila kazi ya na iangusha kwa jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui, nguvu yote ya uharibifu, toka, achia roho za mateso, roho za magonjwa, roho za mauti, mamlaka za kuzimu, roho za uharibifu, roho za kukataliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ponya ndoa yake, ponya watoto wake, ponya maisha yake, ponya afya yake, kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu. Kila kazi ya shetani ninaiharibu, kila madhabahu ya shetani naibomoa, kila pando la ibilisi naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka tumboni, toka tumboni, toka kifuani, toka majini, toka uchawi, moto, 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 kuanzia utosi mpaka miguu, kwa jina la Yesu, toka majini, toka vifungo, toka uchawi, toka shetani, kwa jina la Yesu nakuapisha haya moto kuchome, moto.
Funguka uwe mzima, pokea neema hizi.